Unashtakiwa kwa kosa la kuuzia watu uji wa dawa za kulevya, tena sehemu ya wazi kabisa, umejiachia kama serikali ya baba yako, na nyumbani kwako umekutwa na nyongo za wanyama pamoja na bunduki. Usipotoa maelekezo ya kutosha, utahukumiwa kunyongwa au kifungo cha maisha jela na faini ya shilingi milioni 10
Hiyo milioni 10 ndio kodi ya jela.
au vyote kwa pamoja.
Sawa, anzeni kuninyonga afu mnipeleke gerezani niwapeni faini.
Yote yatajulikana mwisho wa kesi. Wakili, endeleza mashtaka.
Asante sana ndugu hakimu kunipa nafasi hii. Kesi iliyopo mbele yetu ni kesi ya ajabu sana kutokea, na kama mtuhumiwa akikutwa na hatia, basi huyu atakuwa ni zaidi ya mhalifu. Yombo Manumbu, unaweza kuiambia mahakama ni muda gani umeuzia watu uji wa dawa za kulevya?
Mlionja?
Tulipima.
Sasa nitieni muonjaji nimuulize, maana mmesema kulikuwa na unga wa kulevya nimechanganya, wakati hiyo ni pilipili manga ya Kongo. Mnipe muonjaji ndo niamini kama kweli alisikia na ina ladha gani. Akisema tu nitajua kanywa au hajanywa.
Yani ukiwa na maana ni kweli unauza, ila wataka shahidi wa kweli aliyeonja.
Siuzi mimi, ila dawa za kulevya harufu ni experience nayo. Nilisoma primary shule ya jeshi, kwa hiyo nina mafunzo kama mbwa kwenye kunusa.
Umetugeuza watoto eh?
Kwa hiyo hapo mnaongea kwenye Pampers
Hakimu, utamaliza naye mwenyewe. Nyongo za wanyama zilizokutwa ndani kwako za kazi gani?
za kuchangamshia uji.
Yaani unachangamsha uji na nyongo za wanyama, sio za tembo kweli zile?
Kwa mchanganyiko wa uji wangu niweke nyongo ya tembo. Wateja wangu wataenda kukanyaga bidhaa za watu huko, zile nyongo za kasongo. Ukimaliza uji unapata nguvu ya kukimbia mpaka kwako. Ukitulia ndo unaanza kuchanganyikiwa sasa. Mimi uji wangu unapanda kichwani baada ya nusu saa. Yaani target yako zikukutie njiani barabarani umezalilika.
Yaani ina maana uji wako unalewesha.
Kuna tofauti kati ya kukulewesha na kupagawisha. Mimi wa kwangu ukinywa tu baada ya nusu saa unajiona kama umetoka gym. Yoyote anayefunua mdomo unahisi amekutukana, utapigana mpaka unafika kwako. Kila anayekusalimia unahisi ametoa tusi la nguoni. Ndio maana ukinywa nusu saa hakikisha umefika kwako. Ikifika dakika 31 ulivyokunywa vya tumboni vinabaki tumboni, vya kichwani vinapanda kichwani, tena vinapanda na lift. Sasa viukutie njiani utajua ujui. Sasa hapo unakuwa umelewa au umepagawa
Kwa hiyo unapagawisha watu.
kama desturi.
Na bastola je? Yaani mbali na kuuza uji unafanya uhalifu.
Kwa hiyo kwa mawazo yako nikifika hiyo nyongo ya kasongo namuomba.
Kwa hiyo na nyongo unafuata mwenyewe.
Nikiwa na muda, nikikosa nafata kwa wenzangu wanauzaga jumla. Sema ndo nikichukua zinakaa kwenye friji muda mrefu kwa sababu situmiagi nyingi, zinakaa hata miezi 2. Ehe, ndio maana hata mimi sisafiri. Ukiona tu nimeanza kuuza supu ujue nimetoka safari.
Kwa hiyo ukianza kuuza supu unakuwa umetoka safari. Ina maana unauza nyama za wanyama pori.
Yaani na hilo swali wasubiri jibu.
Na kwa jumla unafuata wapi?
Kapeleka. Sasa mazanta nyonga peke yangu. Tukinyonga wengi ndio inakuwa vizuri, mnaenda mnachekeana, mwenzako kanya wamekojoa, inakuwa barida kidogo, tutakuwa tumekufa kishujaa. Nitawapeleka.
Hakimu, maelezo ambayo anayatoa mshtakiwa inaonyesha kabisa kuwa anahusika na mashtaka yake. Pia anajua anapouzia nyongo za wanyama. Sasa anaachia mahakama iamue.
Kutokana na maelezo ambayo ametoa mshtakiwa, imeonekana mshtakiwa amekutwa na hatia. Yombo Manumbu, unahukumiwa kunyongwa ili iwe fundisho kwa wengine.
Yaani kama mtaninyonga peke yangu siwapeleki, na wale hamwashiki mpaka niwapeleke mimi. Watu watapagawa mpaka mshangae. Yaani wapeleke afu mninyonge, labda mpeleke mnyongo over my dead body.
Utapeleka polisi kwanza.
Nitajizimisha mpaka mshangae.
Haujawahi kupigwa wewe.
Hamjanipata nafasi ya kujitetea.
Ujitetee nini? Kajitetee mbinguni.
Na ninakuahidi wewe, siku ya hukumu tukikutana nitakunyoa ngozi wewe, niongeze dhambi juu ya dhambi.
Pelekeni mahabusu.
Nikabusu nini ulichoniozesha? Hivyo punda mwenye mimba, taa nyekundu, unavusha kiuno chako tukugonge au?
Kwenda bwana wewe kwa gari la mkopo.
Alinikopea baba yako. Ndala zimekuisha katikati kwa kutembea juu ya ukahaba na ukahaba bila kulipwa vizuri ulivyokuwa wa moto. Utamaliza ndala sana kwa kutafuta gari ambalo sio la mkopo. Upo nyonyo. Vikwazo vingi. Na waizangu interview kwa kuanzia wiki ijayo, watakiwa nianze kusambaza roho za watu angani. Eti gari la mkopo. Namwambia pilot gari la mkopo. Yaani nimeukaili sura mbwa wewe, nipate kazi uje ndo safari yako ya kwanza na kushushia angani. Ushukie viwanja vya juu ya milima huko, pasua hiyo miemko yako. Shenzi kabisa, yani bora usingeongelea gari langu. Yaani umenikatia mudi kabisa. Yaani isingekuwa interview leo nilikuwa na kusaga saga, shenzi kabisa. Jamani, nipo kwenye foleni, suti na ng'aa hivi, hamnioni? Ibili za asubuhi. Sijanywa chai wala kunywa maji. Bili gani unayotaka wewe kunipa? Au umenifananisha? Yaani hapo ibili yako habari ya asubuhi. Ah, kumbe Mjaluo. Sasa mbona kufunga mdomo nikiambiwa bosi nakubali? Mbona unapenda sana kuongea?
Simaji wewe, kwa mimi hutaki niongee? Basi ongea. Umekuja kufinya interview? Sio kufinya, kufanya. Jibu ni moja, umekuja ujaja? Umekuja ndio, wewe uoni. Nifuate. Boss, piloti nyingine hii hapa. Ikija nyingine taleta yeye. Habari ya asubuhi. Nimekusalimia.
Kijana, wewe ni pilot. Wateja wako wengi wazungu. Habari ya asubuhi utamwambia Muitaliano au Mgiriki. Sema good morning.
Good morning.
Paka ufundishwe. Sasa anyway, tunaenda kuanza interview. Mimi ndo nataka pilot. Nimenunua ndege inabeba abiria 20 tu. Na wote ni business class. Na wateja wangu wote wana book online. Wanaokuja ofisini wengi watalii. Na jeti yangu ni ya bei sana. Haitakiwi ipate dereva mwenye wengi. Uzoefu wako wewe ni upi?
Nimefanya kazi kampuni mbili, hii ya tatu. Nimefanikiwa kupata ajali 4 kati ya 6. Maana mi target yangu nilisema nikipata ajali 6 na staafu. Kwa hiyo kama nitapatia kwenye hii kampuni yako basi nitastaafu hapa hapa.
Kwa hiyo idadi ya kupata ajali ni nyingi kuliko kufikisha watu salama. We ajali 4 ndege unaendeshea chini. Sasa mi kazi sikupi, utanaribia ndege. Haya tufanye nimekupa kazi. Na usafiri gani?
Nina fan cargo.
Yaani aina ya gari fan cargo ndo unayo?
Ndio.
Cho. Sasa ile gari au showcase, yaani maskini bwana. Gari linaanzia chini milioni 40 kuendelea. Fan cargo mimi nauza, nilikuwa nauza magari 2019 kabla ya yadi yangu sijampa mtoto wangu, kwa sababu nilimpa mtoto wangu yadi baada ya kuwa Tanzania 1. Nilikuwa nauza, ukinunua V8 moja nakupa EST for free. Ukichukua Benz nakupa Vitz for free. Ukichukua EST mbili nakupa Fan Cargo moja for free. Yaani wewe bado unatembelea tu gari twa ofa rubani mzima.
Ndugu yangu, nimekuja kuomba kazi, sikuja upige skani maisha yangu. Kama nimekosa niambie, kama nimepata niambie. Usinitoe mishipa ya shingo kuongea kumbe kazi hakuna. Mbona mpaka shedo mbuzi?
Masikini amesha panichi. Una familia?
Ipo kiunoni.
Hapa hatuwezi kukupa kazi kama hujaoa. Ukikimbia na ndege nitakupata wapi?
Kimbie nao niipeleke wapi? Inatembea na mafuta ya mwaka, niipeleke sahali nyingine. Kama nimekosa kazi niambie niondoke. Wengine tuna sira za karibu, si nikavunja vunja vitu.
Vunje vitu sho. Umekula? Yaani masikini bwana. Macho tu yanaonesha huna nguvu hata kubeba maisha yako. Utaweza kuvunja vitu. Unajua mimi ni nani? Mimi nina uwezo wa kupiga risasi, nikakushoot, nikakupiga picha, nikamwambia polisi nimeua huyu kijana. Alikuwa ananisumbua. Wakakufuata wakupelekea ndugu zako wakazike. Mimi mpaka nimemshoot mtu. Kanikosea sana. Ila kwa sasa siwezi poteza magazini. Mwili wako nitaularua bure, mwili wa kimaskini ambao hauna lishe. Ujue mwili wa kimaskini ambao hauna lishe ni sawa na mnazi katikati ya uwanja wenye upepo.
Kama ukipata dereva labda awe kipofu.
Kwa hiyo na wewe uliyekuja kuomba kazi ni kipofu.
Hakuna kazi hapa, endesha mwenyewe ndege yako.
Kijana,
Sijuzi.
We kijana.
Yani hivi jam sitembei. Pumbavu, magari mengi mmetuma mnunue magari marundike barabarani.
Kaka we ni taxi.
Mama yangu akuzaa taxi, tumesalimiana.
Basi.
Umeolewa?
Naanzaje?
Je, mpenzi? Shepu imeingia ndani, itoe nje, watakuja. Mimi mwenyewe ningesimama. Upo kama mkuki umesimama pembeni ya barabara, itia mbali, sogeza mwili huko. Umepewa dharau, kanyimwa shepu, usalimii watu, una gari. Wewe mdangaji mpya barabarani eti. Leo shepu kama nati ya kichawi. Toka, sogea huko.